Umeona huyo anachekesha kinoma. Hayo jamaa anajifurahisha sana.
Yaani ukianza kushika simu mimi unanisahau kabisa. Hebu leta hiyo simu hapa. Haya, lala hapa.
Wewe naye mahaba, toka ndani, mtu umekaa nje hapa basi tupungue popo tuchekecheke hata na klipu kidogo.
Hapa nje unamuogopa nani? Si tupo kwetu.
Sawa, hata kama kwetu lakini tumekaa kidogo tuchekecheke basi.
Ah, za saizi.
Sawa mashemeji, vipi?
Ah, kwema.
Kwema.
Oh, kama kaje?
Kama kaa. Sasa ndugu yangu, hivi ile simu yako ile ina uwezo wa kupiga picha hivi au video kali mbali na karibu?
Ah. Simu yangu wewe unajua jinsi ilivyo, afu unaniuliza mimi majibu.
Ah, nitaka kuhakikisha. Sasa niazime basi kidogo hapo. Ndio nikapiga piga picha kidogo.
Ndio azime simu yangu.
Eh. One time tunarudisha.
Alafu kwanza je, wewe simu mimi nishakupaga siku ya mwisho umerudisha simu haina chaji, ulichokifanya unakijua mwenyewe. Yaani vululu vululu tu sasa hivi unakuja kunipambia tena skating ya kutaka simu yangu, ujue mimi sikuelewi je.
Ah, sasa ndugu yangu unaniazima tu dakika kadhaa jamani, naenda nyumbani nafanya jambo langu na kurudishia. Eti shemeji.
Mimi sitoi simu.
Mimi nimekuja hapa na kuazima simu wewe ndugu yangu eh. Tena sio kama naenda mbali, naenda hapo nyumbani, naenda kufanya jambo langu na kurudishia. Yaani ndani ya sekunde kadhaa tu.
Ah, msitaki hata ushahidi hapa. Nawacha muongee mmalizane. Sitaki hata ushahidi.
Wewe
One time tu mimi naenda. Nielewe basi ndugu yangu. Kwa hiyo mimi unanichukuliaje, mbona unakuwa unanifanya mimi?
Mimi siwezi kukunyima kitu, lakini mara mwisho kwa jinsi ulivyofanya je, mimi sijapenda wala nini.
Sasa mara ya mwisho vipi? Hivi kweli wewe unavyoniona, mimi unaweza ukasema nitakuibia sasa hiyo simu? Mimi naweza nikakuibia au wewe kupata hiyo smartphone ndio unataka ujikute una maisha makubwa sana? Ah, maisha tunasapotiana tu.
Usinikandie sasa. Usinikandie sasa. Sio kwamba kupata smartphone ndio nikuvimbie wewe. Mara ngapi nakupa simu yako?
Ah, mimi nakuelekeza bwana, naenda nyumbani.
Sasa unanikandia vipi?
Naomba basi.
Yaani mimi mwanangu sina simu ya kwenda kupiga clip moja wala picha moja. Simu mimi sikupi, je, sikupi.
Afu Kevo.
Hivi muelewe mtu akikwambia hakupi.
Kevo, mbona unakuwa serious rafiki yangu? Yaani muda wote nakaa na kulambalamba na kubembeleza, eh? Kama naomba dhahabu bwana. Maisha kusaidiana, ila wewe unapokuwa unaletea mimi roho ya kukunja hivyo inakuwa sio. Afu wewe mwenyewe mtoto wa kiume, mimi mwenyewe mtoto wa kiume, hatufanyani hivyo. Sasa nakwambiaje? Hivi ni vitu tu au vipi bwana? Mimi mwenyewe nitapata. Aliyokupa wewe sasa ndo kaninyima mimi. Na ipo siku nitapewa mimi, utanyimwa wewe. Wewe huwezi ukanifanyia mimi mambo kama hayo. Hivi kweli jamani, mimi nachukua simu naenda nyumbani, nimekwambia sekunde kadhaa tu nafanya jambo langu na kurudishia.
Oh,
Wewe unakuwa unanikunjia mimi, unaona kama mimi nitafanikiwa. Alafu mimi mwenzio sina roho ya kukunja kunja kama wewe.
Sasa mbona kama unanicharazia hivi, unanitangazia ubaya?
Na kuvishia ubaya vipi? Alafu mimi mwenzio sinaga roho ya kumnyanyasa mtu. Mimi niko pisi siku zote. Mimi naishi na watu vizuri. Wewe uliza mtaani kote huku nani mimi nishaye kumwazima kitu chake nikamletea mambo ya ajabu, lakini wewe
Shem.
Sasa je, kwa mimi unalalamikia sasa?
unanikunjia mimi. Mimi nakwambia ukweli, haiwezekani wewe utake mimi nikulambelambe. Eh?
Hebu nyamazeni. Yaani mnapiga kelele muda mrefu tunashindwa kulala ndani. Shida nini hapa?
Kweli ndugu yangu kabisa, namuomba kitu namwambia naenda kutumia ndani ya sekunde kadhaa niazime.
Oh, nisikilize wewe. Sawa, nisikilize wewe.
Eh?
Huyu bwana kaja hapa anaomba simu.
Wewe mtu unashindwa kunipa simu. Rafiki yako eti unashindwa kumpa simu rafiki yako. Mpe simu, anaenda anatumia anarudisha. Simu yenyewe hii kweli unamnyima mtu? Wewe vipi bwana, msikilize mkeo. Sasa hivi kaa pumzika ndani na mkeo. Wewe unania simu yenyewe hii bwana. Dakika chache narudisha.
Alafu wewe ndio umeataka.
Sasa mambo ya ajabu, ngoja bwana.
Yaani tatizo mume wangu.
Na yule pale umjui.
Password si ile ile. Password.
Shem, hebu nenda basi.
Hivi vitu unafanya tu. Sio mpaka unakunja. Acha roho ya kukunja wewe.
Umeataka.
Wewe ndio una mazoea mabaya na marafiki zako. Usilalamike.
Angalia mtu mtokaje.
Acha tu. Ndio tunakuwa tunajifosi, tunajifosi bure. Tunajifosi, matokeo yake ndio haya. Odi. Sasa ilipofikia ni kuelewana. Tunaelewana basi. Sababu mtu hajui, huwezi kukusudia kufanya jambo. Odi. Sio kama mtu anakusudia kufanya jambo.
Karibu shemeji.
Asante. Jamaa yupo?
Eh, yupo ila amelala.
Niamshie basi hapo.
Kwa kweli akipumzika hapendi kuamshwa, wewe nipe tu nikachaji usijali.
Sema ilibidi niongee naye hivi personal.
Yaani mume wangu ana tabia ya kilala, ukimwamsha.
Basi haina shida.
Mzito sana.
Haina shida.
Lete tu shemeji usijali, hakuna lingine.
Hakuna. Ila ile simu si ilikuwa kama inawakawaka fulani hivi wakati nimeichukua.
Ina?
Inawakawaka.
Kuwakaje yani?
Oh, leta simu.
Ah, afadhali njoo tuongee kaka. Njoo nikupange.
Nigie simu mwanangu nikeke chaji.
Basi ndo nataka tukae tuongee kiume yani pembeni. Tunaongea tu. Shemeji.
Kwa hapa tuongee.
Sasa nikanauliza. Kwanza ile na protector au kioo chake tu?
Oh, nigie simu nikeke chaji.
Ah, mimi ndo maana nakwambia tukae tuongee kiume. Kwa hiyo ni protector au kioo?
Shem, yani hata tukuelewe. Go straight to the point.
Ah, kuna muda labda ujue wakati nimechukua. Kwani ilikuwa haina crack ile? Kwa huku juu.
Oh, usitake kunichanganya ujue je, tutakuja kugombana sasa. Tutakuja kugombana.
Amna, yani mambo ya kuelewana.
Nigie simu niweke chaji.
Je, simu ndo ilivyokuwa? Kwa sababu ni vitu vya ghafla tu. Kuna muda inawaka hivi inazima. Ndio maana nataka niulize.
Ah, imekuwaje simu? Maana ulisema kwa huko hatuongei. Haya, kwa hapa tunaweza tukaongea. Unasemaje kuhusiana na hiyo simu?
Mume wangu mimi niko ndani.
Fresh.
Ungekuwepo tu shemeji, labda unaweza uka
Oh, nipange basi.
Ah, yani ile simu kuna kama kitu kimepita kati. Kwa hiyo yani huku kama haionyeshi, huku inaonyesha, yani inawaka hivi. Kama indicator.
Oa, oa, Jay. Oa.
Ndio nikuulize ile simu.
Jay. Jay, nitakurukia kichwa kibaya sana. Yaani nitakupiga kichwa hicho kichwa chako kisambaratike, afu utahisi hichi kichwa cha Kivoni bomu au ni kichwa chake. Mimi simu yangu ilikuwa na kaka hivi. Inaindicate mimi simu yangu. Usitake kunichanganya, nigie simu nikiweke chaji.
Wale ni mambo ya ghafla. Ila hizo kreki na kuwakawaka unaweza
Njoo.